Unajua zile.
Hizo yani.
Lakini mimi nikikaa nikirudi nyumbani nasema da, au mimi kuna mahali nakosea.
Yeah.
Sijui unajua zile.
Yeah.
Au kwa sababu sinakuwa sijui siko
Hiyo mkubwa sasa ndo Simba mwenyewe ndo alikuwa anaongea maneno haya ama?
Yaani haja mimi ndugu yangu mimi ni mtu ambaye na makabati mengi yani kuyasemaga da, si unajua.
Yeah.
Tufanye hivi. Mimi nawaomba lebo zote kubwa zilizoko Tanzania zinazotusikia, naomba wajaribu kuwekeza kwenye mziki wa rap.
Yeah. Mm. Yes. Yeah.
Kwa sababu rap sio tu kuimbia life peke yake. Hata hiyo miziki wanaoitaka imbwe sisi tunaimba. Kwa sababu Rayvanny alikuwa rapper, sasa hivi amekuwa mwimbaji.
Yeah.
Mtu akiwa na rap akirudi kwenye uimbaji anakuwa noma.
True.
Kwa hiyo whatever in case tunaweza kufanya.
Diamond mwenyewe ngoma yake ya kwanza ile alikuwa anaanzia na rap
Alikuwa na rap. Umeona Diamond mwenyewe alikuwa rapper. Lakini mwisho wa siku karudi kwenye kuimba akaona kundo kuna hela. Ila sasa kama alikuwa rapper, hebu afanye basi for the love kwamba okay, nawekeza kwa Yedede kwa sababu Yedede alikuwa amefanya kitu ambacho mimi niliwahi kukifanya ila sikuweza kupitia njia hiyo nikafanikiwa, nimefanikiwa kwenye kitu hichi. Nataka niwekeze kwenye nguvu ya kile talenti yangu ya kwanza, nione manufaa yake. Je, hichi kitu ningeendelea nacho kingenifikisha wapi?
Point kubwa sana.
Yeah, sana. Yedede, yeah.
Sasa si hapa sikanani kwa kuongea.
Mm.
Umezungumza kwa kuongea.
Mm.
WCB hapa, Kings hapa, Diamond hapa, Alikiba hapa. Tuachane sasa, twenzetu sasa. Nataka ile rap yako kwa sababu mimi nilikupunja wewe. Wewe ulikuwa unataka leo ujibu kwa kuchana tu.
Okay.
Mm.
Yeah, of course, hamna shida.
Yeah.
Sema nao mkubwa wa kazi. Na wajue kwamba hapa hela ipo na inarudi hapa.
Beats. Yeah, hapa ile inarudi. Yeah. Naongea na nani hapa? Naongea na Rebo. Naongea na nani hapa? Naongea na Lebo.
Naongea na lebo.
Naongea na nani hapa?
Naongea na lebo.
Lebo.
Naongea na nani hapa?
Naongea na Diamond.
Hey.
Naongea na Diamond kutoka WCB. Naomba unisaini hata mimi nitatrend kama nani. Yule msanii ambaye anaitwa D-Voice, na mimi nikiwa na rap nitause yangu voice.
Hey.
Pia usijali kuhusu hayo maokoto, maana mimi nazingatia sana tu misokoto ya nywele. Nitemba sana nyimbo za mbele. Nitafanya ngoma nzuri, sitopiga kelele. Naongea na Kiba kutoka Kings. Naomba unisaini mwenzako nipate wings, mabawa.
Yeah.
Na maanisha niende sawa, mimi ndo nitakuwa rapa pekee ambaye sina chawa.
Hey.
Sawa sawa, nitaenda nitagawa, kujumlisha nitatoa nipate sawa sawa.
Hey.
Nitafanya ngoma nyingi za nje na pia nitafanya kolabo mpaka na Baba Kinje, Kitile Ngwale wa zamani aliyopotea, na maanisha nani? RSP yule Ngwea.
Hey.
Nitafanya ngoma ambazo hazijawahi kutokea, nitafanya ngoma mpaka Chemba Squad waka nitafanya ngoma. Naongea na lebo gani? Naongea na lebo ile ambayo inajulikana mtaani, Konde Boy.
Konde Boy.
Naongea na wewe mwanangu, hata sikuachi oi.
Hey.
Nataka niongee na wewe jeshi, naomba nieke niwe rapa pekee ambaye na stresi za kufanya mziki ambaye utafika eti mbali na mimi kweli nitaleta keshi.
Hey.
Konde, mi nitapunguza pombe na unajua mwenzako nishapiga moyo konde. Nachokwimba tu ni saini hapo Konde, alafu Kajala na komba na we pia chonde. Kwenye video naomba pia usike nani Maira yule mtoto wa Mario fike, si unajua kwenye video pia ziitike.
Hey.
Naongea na ile lebo ambayo ithaminike, naongea na Bad Nation Mario, nataka nifanye remix ya Salio, so unajua mwenzako hapa mimi sio leta makelele kanisa nimba pambio.
Hey. Yeah.
Nitafanya ngoma zote unazojua mitandaoni, nitafanya ngoma ambazo ziko po kibaoni.
Hey.
Hey, natoka Sinza, natoka Uvinza, nafanya ngoma paka na mistari na bamiza. Naongea na lebo ya Cash Money Ulaya, hata ile bongo ambao nime inspire.
Oh.
Na unajua mwenzenu waga mimi na flow mbaya, nina sura nzuri ila sauti mbaya.
Yeah. Hey.
Too much money.
Wanasema too much money, naongea na nyie ili baadaye tumachane. So unajua vipi ka vipi ndo tukutane. Nataka niingie kwa Fred Vunja Bei, too much money ili nikaivunje bei.
Hey.
Ninataka nipige kolabo na Slay, niwafundishe watoto dogo kupunguza ile milege, kifupi waache kuvaa hizo katake.
Hey.
Chief Godlove vipi atakusaidia kweli?
Hey. Yeah, na naweza nikaimba na Chief Luti
Chief Root. Hey.
Mwakatebe.
Mwakatende uti, nataka nisainiwe kule Mwakibete hapo Chief Luti, miziki niweke, yule msanii wake naona kama na mapepe, anipe mimi chance vesi niweke, ni kama ngumi nirushe mixa mateke.
Hey.
Unaona huku ndani watu wanafurahi, maana mkiniweka kwenye hizo lebo nitafanya wacheke. Wala mimi sitowapa kitete, na unajua ngoma ikipitwa ni twek twek. Naongea na lebo gani nimesahau, naongea na Next Level mwanangu hao
Next level.
Vivan Boy.
Ugonire na gafijo twambombo tununu ndereme na vifijo Rayvanny Boy next level, nataka unisaini niwe rapper like devil.
Hey.
Hey, no man tools like Kenjo, nifanye kitu mistari kwa like Kengo, nikidondoka mimi nisiache pengo, ni kama Ngwea alivyosema kifa na pengo. Na mimi hapa ndo nimeshaziba pengo, nimeziba kabisa paka na mwanya una skendo.
African Princess Nandy, naomba pia anisaini nani, naongea na Nandy African Princess, najua na mimi pia ni brandi, na hapa nilipo nitapata hela nyingi, sio za kibongo tu, nitakuletea mpaka randi.
Ndio.
So unajua siku hazigandi.
Hiyo ndo ya kwako sasa hiyo eh? Mwanao alikuwa anakohoa.
Yeah.
Unaipigaje?
Kama naivute.
Yani nikiwa na chana wanaitika, nasema Yedede bana, kama una sifa ngoma zinakaa, unakubali ama unakataa?
Yeah, hiyo naenda kama pengo makeke.
Yeah. Yeah.
Kanini
Kinini hiki? Kinini hiki?
Bana, ilikuwa ni nzuri sana kuanzia mida fulani vya saa 8 mpaka sasa hivi saa 10, si tuna log out, lakini ilikuwa ni nzuri sana. Yedede alikuwa hapa amezungumza vitu vingi sana, lakini wadau, washikadau, tech stakeholders, kuna kitu kikubwa sana cha kuondoka nacho hapa.
Yeah.
Yaani michano hii ya kuambia record label inapanda asubuhi kabisa.
Yes, yeah.
Yaani jua ipate ya mapema kabisa.
Mapema sana mwanangu kabisa.
Kwa hiyo inapana 1 2 3 limeisha.
Imeisha hiyo.
Imeisha hilo.
Bwana Steve we, mkwaju uko vizuri. Asikwambie mtu, hawa watu ni wakali wa freestyle, lakini pia wana mikojo yao mizuri kinoma.
Tuwaambie wasikilize dude langu.
Ana mkwaju wako ambao amekuja kutambulisha siku leo inaitwa Wakuje Star Search.
Yeah. Wakuje Star Search WSS.
Bana, kesho pia ni siku itakuwa vipi? Endelea kusikiliza Bongo FM. Codex mtu makini ndo huyu hapa, Haja the Credible pale ukimwita Dr. na kuni kale pia Yedede ndo huyu hapa, lakini pia Msukuma alitimba ndani ya mbanyu.
Yeah.
Kesho pia ni siku and we out. Steve we, tuache mwanangu
Wewe mshiriki.
Umesikia dude?
Wewe mshiriki namba ngapi? Ah, kumbe 103. Ah, haya onyesha ulicho nacho tukione hapa mbele ya watu sasa.
Okay.
Wenga banaamini ya kale.
kuja kuitambulisha hapa, tupo nayo hapa na tuko nayo vizuri kabisa.
Yeah.
Yedede inakuwaje? Mimi napendaga vibe yako mwanangu.
Alhamdulillah bana, namshukuru. Yeah.
Yaani tunajitambulisha kwa michano kwanza, watu watufahamu vizuri.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
It's here now. Hey. Nimefika Bongo FM. Sinasikika kumtani kila sehemu.
Yeah.
Wanajua kuwa Yedede ni rapper. Goddamn.
Yeah.
Wananitafuta kucheck kila sehemu. Kuna verse zinaondoka na zina discuss.
Yeah. Hey.
Nasema Dede bana, una dispass.
Mm-hmm.
Najua mwenzako waga, nikidiscuss, nipe verse, nipe mistari, mimi nikupe pass, okay. Ha, na mistari naitaja. Hey bana, Codax, namuona aja, the credible.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Mistari inakuwa ni indible, wenzako wanakwambia kama ni one incredible. So mistari inageuka unasikia ni Yedede kwenye maki za Bongo FM pia nimeingia hapa ndani wakanisikia, nimefika kaniambia kuna kiti unakalia ile kukaa basi, nikasikia biti ya Ngwea, na unajua mwenzako ni cheese kama anaongea.
Yeah.
Kuna muda mistari inakuwa inapotea, wanasema Yedede kwenye game weza kwa play fair, yellow tech kwenye mic cake, unajua mwenzako bas this not cake, watu fake hawaeleweki.
Yeah. Ah. Hey.
Okay bas, no matter what a point.
Nakubali mkali Yedede bana, huo ndio utaratibu wake.
Yeah,
Ukimwambia muda wote uko ready tu, yani tukashajitambulisha hivyo, ndio hapa mkali kinoma noma. Yedede, hii beat ambayo ilikuwa inapita nyuma ni mkali Albert Mangwair.
yeah,
Rest in peace. CNN.
yeah,
Kuna hizi conversations sasa hivi zinaibuka, rappers wa new school wakina Wiz MP, Yedede pia unaweka humu ndani, mnafananishwa na Ngwea.
yeah, yeah.
Ukisikia hizi story inaongea nini kwenye akili yako?
Ah, okay, yeah. Ni vizuri wanavyokuwa wananifananisha, lakini kuna kitu mi nataka kuwafahamisha.
Hey.
Ngwea alikuwa anatuburudisha, sio kwenye ngoma na freestyle alikuwa anakalisha, ila sisi mmetupa tu kwenye freestyle, tusikilizeni na ngoma ili free smile.
Yeah. Yeah. Hey.
Ndio maana niko hapa na wajibu ili swali kwa kupitia mistari ya CNN ni hatari, okay?
Hey.
Mi naona kwangu ni kama sawa, sababu hakunaga popo anakosa bawa.
Yeah.
Si unajua mwenzako uwaga uwezi ukangawa, ningekuwa ni vyama vingi, labda ni Ukawa.
Yeah. Yeah.
Tuko sawa. Yeah.
Kwa freestyle leo interview tena kwa staili hiyo.
Of course wewe tu.
Yaani tunatupia swali unatupa michano.
Yeah, DJ aweke beat yoyote yani.
Oya DJ ye za kutosha huko kwenye stock. Bwana, kila swali tulikuwa tunacheza naye tu mwanetu.
Yani leo inabidi tufanye interview ya tuoneshe kwamba interview ya game la hip hop inakuwaje. Yani kwamba unavyoulizwa unajibu na beat ni kama vile unavyoishi single, ukiwa mzee unaambiwa ukaoe kabinti kadogodogo kamodomodo, waga mimi sipigi picha kama za lomodo ni yeah.
Definitely. Yeah. Hey. Hey.
Let's get it.
I couldn't over bwana Yedede. Yedede, hapa katikati kuna kitu umekigusia hapo.
Yeah.
Na kitu ambacho mi pia leo kwenye ukurasa wangu nimegusia napo pia. Nadhani umepita umekutana nayo.
Yeah. Yeah, of course.
Utaratibu wa Kuna kaswali huwaga kamewaganda sana kwenye kila interview, kila mnapopita, kwamba nyie jamani wakali kwenye freestyle, lakini mkitoga ngoma zenu zinakuwaga da za kawaida, sio kali yani, wala hazifiki kokote.
Yeah. Kawaida.
Nataka tuizungumzie hii kitu Yedede.
Yeah. Ni kweli, lakini labda hawajatupa nafasi.
Yeah.
Wangetusikiliza sisi tungefanya kweli, kama tungepaki gari sheli singekuwa basi.
Hey.
So kwamba sisi tuna freestyle tu, tunaimba na ngoma zetu zote zisikike majuu, tunatamani sisi tuwe kama wao walioko juu.
Yeah.
Kwa tunaombeni nafasi wananchi watupatie tu, tunaongea ukweli, kifupi tunasema true.
Hey.
Kwa tumeshakuja mbele, kifupi tume come through.
Yeah. Hey.
Kuhusu ngoma watutegee sikio, kwa sababu sisi sio tu trend tu kwa redio, tunahitaji tusikilizwe na tunahitaji tukifanya ngoma mbovu hata mbaya pia tuulizwe, vipi mbona kwenye michano mnakalisha, alafu mkitoa ngoma vipi mnashindwa kuandika?
Hey. Yeah.
Ni hapana.
Hey.
Kiukweli tunachana na ngoma tunazo nyingi, hit song tunafanya.
Yeah. Mm.
Mimi sio ku rap rap tu kwa kuchana, mimi mwenyewe najua kuimba na ninabana poa sana.
Mm. Ah.
Hai, ukipenda kuimba mziki unapenda ziki na marafiki kibao.
Dede wana.
Nisikilizeni na mimi nikiwa shabiki, naombeni kura zenu na mimi ni trend kwa mtandao.
Yeah. Hey.
Nimejibu hapo bado.
Ah.
Yeah.
Bwana, interview leo inakwenda unatupa swali unapigwa michano upupu. Tunaenda hivyo leo.
Ah.
Eh.
Bana Yedede.
Yeah.
Yeah.
Page yako mara nyingi unamuona Rosa Ree. Yaani unajua inakaa unampost pale, unashare hizo story na nini.
Yeah.
Like ni mtu ambaye unamtaja zaidi ya dada, ni kama mama hivi.
Yeah, of course.
Ana mchango gani kwenye muziki wako?
Hii naomba niweke wazi kabisa, kwa sababu tuseme labda isingekuwa Rosa Ree, tuseme kwanza isingekuwa Mwenyezi Mungu kumuonesha sister yangu kwamba inabidi Yedede aje Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Ina maana pasi na Mungu na dadangu ile kunivuta da, nisingekuwa Yedede.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa naitwa Snake Fire nikiwa Arusha.
Mm.
Kwa hiyo mimi watu wa kaskazini wananijua kama Snake. Yeah, nimeanza kurap toka niko mdogo na ngoma yangu nimeanza kurekodi darasa la 3 na then ilikuwa trending kaskazini sana. Sema mimi nilikuwa sio mtu wa mitandao.
Yeah.
Sasa nilikuwa nasoma bado. Kwa hiyo nilivyo akanicheki bwana mdogo wangu akanitumia nauli. Rosa ndo kanitumia nauli. Yaani mimi juhudi zangu mpaka nafika hapa.
Mm.
Isingekuwa nauli yake, isingekuwa huruma yake ya kunileta mimi nikakaa naye, maybe nisingekuwa Yedede. That's why nakuwa na respect. Alafu na pia mimi ndo rapper ambaye alinishirikisha. Unajua mtu kama yeye anakushirikisha ngoma, sio mimi ndo nimemuomba collab. Yeye ndo aliniomba mimi collab, nimefanya challenge yake nikawa mshindi wa kwanza kati ya clip 2000 ya
Okay.
Mm.
washiriki.
Yeah.
Nikashinda kuwa mshindi wa kwanza, ilikuwa 2021.
Yeah.
Kwa akanitumia nauli mimi nikaja, na nilikuwa najua naishi Dar es Salaam, kumbe ilikuwa bana nakaa Bagamoyo hapo. Nikaja nikasema nimefika Dar nichunge moyo, nikajiona kuwa loyo.
Yeah.
Ila bila Rosa Ree sasa hivi ingekuwa mapengo kibogoyo, lakini amenisaidia.
Yeah.
Hey, Mungu amjalie, amsaidie na mtoto wake akue pia fikirie, maana najua kuna vitu vingine anichangie, kuna vingi navisema na nyie mnisaidie pia.
Uh-huh. Yeah. Hey.
Rosa napenda kumuongelea sababu pia ni positive
Oh yeah.
Yeah.
issue. Kwa hiyo mi na mwanangu ni kama kundi fulani ambao si hatuna beef. Kwa hiyo ni vizuri tu, si unajua hata ukienda kazini huwezi ukaenda jobu na kisu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa uweze fanya mziki mzuri kwenye freestyle, huwa kunahitaji kuwe na kitu.
Yeah.
Mimi naona hiyo kitu wanaiongelea kwa sababu sema tu hawajatusogelea.
Yeah.
Ila mimi na mwanangu wanatuitaga mangwea. Sijui kwa nini au labda si tuna compare.
Yeah.
Ila tu kuna kimoja wajajua kwenye mimi na Wizzy tofauti yetu moja ikikuwa kwenye flow tu na midondoko navyobadilika, mimi na flow nyingi na miondoko navyokanyika, katika, kama Tanzania zamani ilivyoitwa Tanganyika.
Yeah. Mm. Oh. Kwa tofauti wa Yedede na Wizzy MP ni kwenye flow.
Yes, ni flows yani, and the way nakuwa na flow nikiwa na rap, mimi niko faster speed naenda chap, uwezi ukajikuta na jisnap eti niko TikTok watu tap tap.
Yeah.
No, so vitu vyangu ni kogo chap na nikuta natafuta hela tu kwenye map, naenda gengeni nashika kikapu.
Yeah. Hey.
Oya, tembea na miguu kwa trap, hey. Trap trap banger, trap trap chenga, ili mistari nageuka kama trap trap enga.
Yeah. Hey. Hey.
Hey DJ, hiyo beat nani? Au ya Osmani Bey?
Yedede.
Yeah.
Bwana. Ibada hata msikilizaji ambaye anasikiliza na enjoy kitu ambacho kinaendelea sasa hivi studio. Yaani tupa swali alafu linajibiwa kwa mtindo wa freestyle na hatutoki nje ya beat mzee wangu.
Yeah.
Naomba sana Yedede. Bwana mkali Yedede, katikati hapa kuna mkojo ambao ulikuwa umekuja nao.
Yeah.
Lakini leo pia na umetuambia kwamba umekuja na kazi mpya. Nataka utuambie mwanangu kuhusiana na hii kazi mpya ambayo umetuletea siku ya leo.
Kazi yangu mpya Nimeifanya na mwanangu anaitwa Peter Msukuma.
Yeah.
Hey, ni chafu yangu.
Yeah.
Ni Msukuma fulani vitoka Shinyanga, Mnyamwezi fulani hivi, ila huyu hana waganga. Tumefanya naye ngoma tulikuwa tumejipanga, nikamwambia vipi, ingia katikati piga varanga.
Yeah.
Kanambia yeye anamjua Saida Karoli, ndo alikuwa mchambuzi anayechambua karanga. Da, basi ikawa vanga.
Yeah.
Kamwambia piga verse moja itakuwa kisanga, ila mwanangu ana talent. Kwa naombeni mumsikilize pia na yeye anaweza kuimba kwenye Male, Dalet, Falet.
Ah.
Ni sawa na Tupac zamani alivyonywa kipara afu akafunga dialect.
Hey.
Hey. Mwanangu anaitwa Msukuma, nimefanya naye ngoma inaitwa Wakuja. Hii ni session iko 124, yani inamaanisha ziko session 124, namaanisha zi nyimbo za makabila.
Yeah. Yeah.
Tanzania kuna 124 makabila, kuna Wachaga, Wanyamwezi, Wamasai na Wamakonde, kuna makabila mengi paka wale wapenda pombe, ila tumeanza kwanza na kabila la Wasukuma session 1 ili waweze kutoa huduma.
Hey.
Si unajua hii ni kama BSS, ila naitwa yangu inaitwa WSS, maana yake Wakuja Star Search.
Hey.
Kwa hiyo na mimi ndo Wakuja hapa mnisearch. Nimekuja kuonesha tofauti ya mafreestyler wenu wanao rap na mimi Mr.
No.
Yachi, sababu mi freestyle zangu nikiwa nanifanya ni kama ngoma unazitoa na unazimix kati, hata ukimpa Mix Killer au Mr. Touch anaweza akafanya akakugongea kitu smart, ama upeleke kwa S2 Keys baby kati, hata ukimpa yule nati gati bati wanatoka we niendelee we noma sana.
Hey. Hivi msukuma inakuwaje?
Letea kwa sababu watu wanaamini kwamba yani ma freestyler hawawezi wakafanya hit song.
Yeah.
Kwa mimi nimekuja na hiyo yangu hit song wanaweza wakasikiliza, maana nimeswitch, nimekamiza, yani nimefanya mistari mingi, nimebamiza.
Hey. Yeah.
Kuna flow nimeweka flow ziko kama 6. Hiyo ngoma unaweza ukasikiliza sasa hivi mpaka saa 6 za usiku na usichoke ukairudia kabisa.
Yeah. Yeah.
Ni ngoma nzuri ambayo inatikisa masikio.
Bonge la idea, hongera sana mwanangu.
Yeah.
Nataka kufahamu, nimejaribu kuwaza tu nyie wanangu wa New Generation ambao mmekuja na mapinduzi ya staili yenu kwenye muziki wa hip hop, kibongo bongo.
Yeah.
Kuna mabrother pia ambao walikuwepo.
Of course.
Mna connect nyie watu wawili kwa sababu sioni ma collaboration na brothers na vitu kama hivyo mzee wangu. Na mara ya mwisho Wizzy MP kuja alikaa kwenye kiti kama hicho hapo, akasema ni kama brothers wanatuhofia kwa mtazamo wake Wizzy MP.
Yeah. Okay. Yani mimi nahisi labda mabraza kuna kitu labda takuwa naona labda sisi hatuwezi kufanya, ndio maana wanakuwaga kimya, wananyamaza. So unajua wengine bana washakuwa mabraza ni mafaza, unaweza ukafuata ukawaomba tufanye collab, wakakwambia bado, wakakwambia inabidi ujitahidi kama uende kwenye miti kipindi cha zamani manati kipago, inabidi ujichonge.
Hey.
Yani cha msingi kuna mabraza wanakusifia kwenye interneti wabonge, kuna wengine wanakusifia tu kwenye makomenti lakini hawakupi support kwenye movement.
Oh.
Kwa hiyo hiyo ndo kitu kinachangia mabraza, sio kwamba vipi no kama wanatubania, ila sijajua shida nini, labda wanatuogopa sisi au labda wananigopa mimi.
Yeah. Yeah.
Sometimes najiuliza, maana kuna collab nazifanya na wapa verse na wapa mistari, nikikuta kwenye stress, nikiingia studio nasikia ule jamaa kafuta verse, sijui ni nini bana, inakuwa case naona fresh.
Yeah. Oh. Ilisha kutokea Yedede umefanya kazi na msanii baada ya kwenda kuicheki ukuta amefuta verse?
Yeah, of course nishafanya hicho kitu tena, umenikumbusha mbali, maana hiyo siku ilikuwa ni siku ya usiku, sitoka nikasahau.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na dada moja na nisapoti zamani, alikuwa anaitwa Chiku.
Yeah.
Ndo nikaja kumind nikaona kumbe bana mabraza wanatenda si madogo tuwe na beef.
Hey.
Nilifanya ngoma kali, nikafanya na vesi yangu akaikubali, akaja kuambiwa alivyoweka vesi yake na kwangu kujumlishwa kwake ikakataliwa, akaambiwa umekanyagwa na dogo, badilisha.
Hey.
Hapo basi braza ndo akakasirika.
Oh.
Akasema kwanza msanii mwenyewe bado hajafika, hafiki kabisa.
Hey.
Bora hiyo vesi yake angenipa.
Yeah.
Nikamwambia bro, chukua tu, mimi sina sifa, naweza nikaifanya hiyo ya kwako hata nikemba vibaya, afu chorus tukamweka Mbidogi Latifa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ah.
Ishanikuta hiyo. Yeah.
Da, bwana, hiyo kweli noma hiyo. Yaani kutokana na ukali wa verse yako, brother akasikiliza akaona hii kitoka itakuwa ni shy.
Yeah, of course.
Ah, bwana noma, kumbe kuna mambo mwanangu upupu. Kati ya mabrother na new generation. Ah, katikati hapo mambo ni mengi.
Vita kali. Sasa wanaonewa wivu ama ni kitu gani? Kwa sababu wao si washaondoka tayari.
Eh.
Sasa shida inakuja ni kwamba ni sister yangu ambaye mimi amenilea kwenye mziki hapa da, pia akanipokea, akaniambia Yedede mziki unatembea, akaniambia mbona una rap sana kama Mangwea, akaniambia sema game la bongo liko fair, ukiplay air care pair, so unajua ukiwa live unaongea on air.
Yeah. Hey.
Nimekujibu hilo swali lilikuwa la mbali kama vitari kupigana ngale, wengine anasema Yedede ni hatari, kama ni sister kanikubali, kanipa kipaza, kanipa habari, kaniambia kwamba uko sirudi chuga mbali safari, kafika na mbali mbali ile kufika ile kutrendi, na unajua mwenzako waga kwenye muziki wasipendi, waga gendi kwa weekend kama duli bibi kendi. Tuendelee baba
Leo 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 leo.
Leo kazi ipo. Na mimi ndo lengo ya ku freestyle.
Jimbombo jilipo.
Sio kompetita, ila ni mwanangu wa kitita, ni mwanangu sana pia, ile ni mwanangu kabisa, ni Muislamu auzuri kwa kanisa, ila mi na yeye waga tuwezi tukaingia kwa vita. Sabsi ni kundi ambalo pia lishai kusikika, tunaitwa YMP, tukijumlisha tunatisha, tuna ngoma tumeandika, tuna albamu kama 6 na tuna kina EP iwe na ngoma 9.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanasema ukimtaja Wizi Yedede anaanza hema. Unajua kwa nini mimi wananitaja kila engo? Kwa sababu mimi toka zamani kwenye tendo niko nina flow sana toka hicho kipindi, nishafanya rap battle, nimeshiriki nyingi, nishafanya freestyle kwenye vingi vipindi, alafu wote nikakalisha nikawa dingi kwenye vigingi kwenye misingi nikazingatia.
Yeah.
Ndio maana ukiposti mi wanakuambia, wanafuatilia, hebu jaribu kumsikia huyu kijana ni Yedede, naye yuko hapa Tanzania, si matundo vile mi waga sifanyia harakati, ni mtu ambaye na kipaji na kieka kabati, unajua mwenzako waga ni kama na kismati. Okay basi nimekujibu kiapi? Yeah.
Bada msikilizaji, huyo mwamba anaitwa Yedede.
Sawa, mpenzi msikilizaji.
Mpenzi msikilizaji, barabara unayemsikia huyu anaitwa Yedede, na leo katuambia tutupe maswali yatatujibu kwa njia ya ku freestyle.
Bwana barabara.
Hii ni uwezo mkubwa kabisa wa freestyle. Katikati hapa zilitokea conversation nani king, kila mtu akajipa king kwa style yake.
Yeah.
Mimi ni king wa freestyle, zilikuwa nyingi sana. Sikuona Yedede ukiinua mapanga, maybe ni style yako ya cooperate, sio kwa kelele hizo.
Yeah.
Wakaingia wakina Bibo, wakina nani hapo kati, kila mtu akajaribu kujitetea na kujinasibu kwa namna yake. Yedede, wakati umetulia unaizoom ile battle conversations zinaendelea, kitu gani kilikuwa kinaongea kwenye akili yako mzee?
Nilikuwa nawaza vijana nafanya nini? Mbona kama wanachambana mjini? Mi nina kipaji, hauwezi amini. Niko nyumbani tu nakula zangu ugali maini, naona mtandaoni wanaposti vitu laini, eti yoyo na rap speed 180.
Yeah. Hey.
Mimi nikajua wanijui vizuri, mizangu 90 ukizijumlisha unapata 260.
Hey. Hey.
Basi pia hizo mi niliziona posti zao wanazoposti na vesi, wanayoyoma, wanachoma, wanakoma, wanaoma, wanasoma, na wengine naona kwenye vesi wamekoma.
Yeah.
Pia sio vibaya wanachokifanya kwenye game rap yetu, na kama wameinspire vizuri, maana ilikuwa kama vile kumchokoza Yedede ambaye alikuwa amejizika kwa kaburi.
Yeah.
Kwa ndo nimekuja sasa na style nzuri, nafundisha kwamba madogo pia punguze viburi.
Yeah. Mm-hmm.
Si unajua mimi mwenzako ndo na flow nzuri, bongo mzima tafuta rapa mwenye flow nzuri, huwezi pata, utapata kwa Yedede.
Ah.
Alafu bisho fulani sivai mlege, sinywi pombe kali na kunywa mbege, na naendaga kanisa la Mwakasege, cheki rasta ni fupi kama za chege.
Hey. Hey. Hey.
Ah, we wacha
Ah. Bana, hii ndo interview ya hip hop ambavyo inatakiwa kufanyika. Yaani leo Yedede anatuonyesha jinsi ambavyo interview ya rapper ambaye anajinasibu kwamba yeye ni mkali wa freestyle, jinsi ambavyo inafanyika.
Yeah. Yeah. Ni mkali. Yeah.
Leo ni vibe kubwa sana mundani. Mimi na enjoy sana kitu ambacho kinafanyika. Na uzuri ukisikiliza haya maswali na jinsi ambavyo anatujibu, yani hatoki nje kile kitu ambacho anakiongea. Hii ndio maana halisi kabisa ya ku freestyle. Kwa Kiswahili tunaita mitindo huru.
Yeah.
Yani ndio mitindo huru yenyewe. Yupo huru kuongea chochote, lakini hatoki nje ya mada ambayo anakuwa ameulizwa. Yedede mzee wangu, napenda jinsi ambavyo ukaribu wenu, jinsi ambavyo mnafanya kazi kwa pamoja na mtu kama Wiz MP.
Yeah. Yeah.
Hajaliuliza swali kwamba mambo ya kompetita na vitu kama hivyo, na kiukweli ni kwamba nyie ni watu ambao kuna namna mmekuja kwenye hii new generation na mmekuja na style ya kitofauti ambayo pia kama inawiana hivi.
Yeah.
That's why watu ni kama wanawafananisha mzee wangu.
Yeah.
Nataka kufahamu kutoka kwako mzee wangu, hii waga unaichukulia vipi?
Mimi nakuwa naichukuliaga positive, sichukulii.